Sasa hivi. Albino mwana, Albino mwana.
Tangu kitambo niko hapo ndani nasikia harufu ya mibangi, kumbe ilikuwa ni wewe Albino. Hmm? Albino, nakupenda sana mwanangu na sitaki nikupoteze. Umri wako bado ungali mdogo sana. Maamuzi uliochukua sio sahihi mwanangu.
Sikia bi mkubwa, hilo nishasema na halipingwi. Nache na maisha yangu. Wa maana bali nakawia na rosto kinoma, choma bomu,
Oh, mwanangu, mbona sasa hivi tu kama wangu?
choma bomu,
Una noma.
ona choma bomu kanungu na mpaka kanungu. Ah,
Wa kumana wangu mwanangu, mbona haya mwanangu kidogo.
Sabaneni. Huyu mwana peke anapenda kulia sana, alafu mwisho wa siku aleti michongo ya kueleweka.
ah, kama mchana sio.
Sio tu kwamba nakuchana, ila unabugi sometimes mwanangu. Surely.
Ukabe mwanangu, sasa tunakaa kizembe mwanangu. Mwanangu kwa unazingua BK.
Sababu na moyo.
Mwanangu, kuna mshamba fulani hivi yani mwanangu, yani mshamba
Achana nayo wewe ishu mwanangu, haituhusu hapa kwa maniga baba, ama vipi? Kwa hiyo kabakoje. Wasikia?
maisha na bugi.
Ah, mwanangu Rasta. Oh, babu.
Wow.
Tembeza mwanangu, bado nakawisha mwanangu. Wewe vipi? Weza vipi mwanangu?
Wow.
Kula pu bwana.
Wadogo tupe chetu, unakuja kizembe hapa. Wadogo, ukuja fata nini hapa? Au labda tukusaidie na nini yani mkiuti yani?
Huu ni mwazara tu. Amekuja kuwazirisha sisi
Cocktail plane.
Koki. Leo cocktail.
Shazoea plane man.
Wadogo. Tawezana ligi za kubwa kweli. Kwa maana alo hilo.
Binti. Mkoba wangu. Sawa, nyamaza. Hebu simama. Huku vijana wengi wameharibika sana. Unapotembea kwa makini. Yule mmoja namfahamu, si albino. Wacha nitachukulia zangu hatua ili jambo. Twende zetu.
Malbino. Malbino.
Abe.
Kidogo. Yaani mke wangu. Kweli?
Kwani kulikoni mume wangu?
Albino mwanangu. Nimekuita hapa kwa kuhusiana na swala lako la shule. Nataka uendelee na masomo yako mwanangu.
Oe buda. Naona unazingua sasa. Sema nini? Wewe kavaa hizo sare za shule ambazo wewe unazitaka, halafu mimi niache na maisha yangu. Naona umenielewa. Fresh.
Yaani mimi nataka kutengeza maisha yako. Unaona mimi sasa ni Burugwai sasa mimi. Jamani, watoto wanataka nini lakini? Lakini sawa. Sio umejitakia, hayo maisha ndio umeyakubali. Yaani umeridhika na haya maisha yangu mimi haya. Sawa, wewe fanya chenye unataka. Lakini mwisho wa siku tutakuja patana huku kwenye finali.
Albino ana balaa huyo mtoto.
Subira. Subira.
Ah, Snode, niambie.
Poa poa, vipi?
Poa.
Nakuona haraka haraka kweli.
Kawaida. Tafadhali nimekuona. Vipi kuhusu rafiki yako Albino? Mbona hadi tena shule? Ana shida gani?
Albino kiukweli pia mimi kwangu ameadimika. Niko na siku nyingi sana sijamuona. Na sijui tatizo nini. Labda twende kwao tukajulie, maana pia mimi sijui tatizo.
Okay, sawa. Twende basi.
Okay.
Hodi.
Karibu.
Asante. Habari?
Nzuri za kwako.
Sio salama.
Kwani kulikoni mwenyekiti?
Albino mmemkuta?
Hapana, ametoka asubuhi mpaka sasa hajarudi.
Mimi kama mwenyekiti nimesema siwezi kulifumbia macho hivi. Ni lazima ulifahamu.
Kwani kuna nini mwenyekiti?
Mwanao anaonekana kabisa amekushinda. Ndio maana ameamua kujiunga na vibaka wenzake hapa mtaani ili kufanya uhalifu. Mwanao na hao vibaka wenzake wanaibia watu. Nimemshuhudia kwa macho yangu Albino akitaka kubaka binti wa watu.
Kubaka mwenyekiti, na kuheshimu tena na kuheshimu sana.
Ndio kubaka.
Mwanangu Albino mimi hawezi fanya mambo kama hayo.
Unamtetea mwanao, si ndio? Yaani imefika kiwango hicho unamtetea mwanao. Mama, sawa, acha sheria ifuate mkondo wako. Mimi naenda zangu.
Mwenyekiti, nakuomba uondoke.
Mimi naondoka. Lakini wewe,
Nenda bwana, muangalie vile kishogo kama mwiko, mwanga wa kuzimu wewe. Ehe, njoo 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 njoo. Hivi uko na akili wewe? Sinaongea na wewe? Uko na akili kweli wewe? Mwenyekiti ametoka hapa sasa hivi muda sio mrefu. Ameniambia kila kitu unachokifanya hapa mtaani. Hivi malengo yako na madhumuni ya kuacha shule ni kwa sababu upumbavu wenyewe unataka kufanya hapa mtaani? Kweli?
Hempunguza jazi babi mkubwa. Nakuona bwata, unabwata sana yani. Halafu habari wanazokuletea sio za kweli. Mimi nimetoka kwenye michakato yangu. Halafu oe, acha nisikupe buku sana usio. Ili ujue nimetoka kwenye michakato yangu. Suia fubai.
Hongera sana mwanangu. Na kuombea tu unaporudi tena kwenye michakato yako ukafanikiwe tena zaidi ya hivi. Kwa kweli nimetambua binadamu hawapendi vizuri vya watu. Lakini raundi hii watakereka sana.
Halafu wakijileta tena hao watantara tantara nyingi, wewe kabie zero tu. Yaani wacheki alafu wapotezee.
Wala usijali mwanangu, nakwambia nikija nakwambia mwanangu nitawachamba vibaya sana.
Aminia abi mkubwa.
Wala usijali mwanangu, wakifika hapa nakwambia msibu, nakwambia nitawakomesha mwanangu. Afadhali nimekukuta mwenyekiti.
Nilikuwa naelekea kwa kina yule kijana asiokuwa na maadili mema, halafu nirudi na kwako mwenyekiti.
jambo lako lenye unataka kuniambia tayari nimeshalijua. Na hapo unavyoniona nimetoka huko kwenye unaelekea. Kitendo chenye alichofanywa mwanao mimi ndio nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Kwa sasa nakuomba urudi nyumbani, maana nishaanza kulichukulia zangu hatua.
Na vipi kuhusu begi la mwanangu?
Kwa hilo ondoa shaka. Na waomba turudini.
Mwaneo kama vipi, cheki rada simojo imechafuka kitaa kimenuka mbongo saa hii mwanangu.
Oyo oyo oyo.
Hola hola sela hola.
Ah, Blaki.
Oya,
Sana
Fresh.
nambiaje wangu? Wa sana.
barida
Sana sana mwanangu
Wa tembo.
full G.
Blaki, oa.
Wa puli.
Barida mwanangu.
Shwari mdogo
Sana.
Shwari
sana.
Wa badren.
sana.
Hola barida.
Wa safi man. Oa.
Vipi?
Puli. Oa mwanangu tembo. Sasa tunabwela man.
Oa mwanangu. No.
Oh, mpenari mdogo. Vipi za kitaa mdogo?
Ah, mani check metoka machimba kuku cheki mali ya shamba man.
Au sio? Mali anasemaje yani?
Ah, mali barida fuli yani.
Vipi hujakutana na masanse mta wakati hapo?
Ah, kuna man.
Maanake rada ujue nchafu mdogo.
Oa, nasikia mwanangu fulani kanata hapo, sijui ni kweli ama.
Oh, nata kama vipi mdogo hapo kwa sasa chua chuga mwanangu.
Ah. Oa, noma mwanangu, masnichi kirenda sio.
Ah, sio masnichi peke yake, yani paka wazee pia nao wanavizia vijana yani kama vipi yani kuwa chuga yani mwanawetu.
Oa. Tatilia rek yo.
Au sio eh?
Amenia niga.
Mwanangu Black, sema nini mwanangu? Yaani angalia, yani mimi nakukubali mwanangu. Yaani wewe ndio jembe langu mwanangu. Yaani mimi niko na yani baridi barafu mwanangu, alafu fresh tu yani mwanangu.
Au sio?
Au sio BK?
Oh,
Oh, mama ndo hayo mwanangu.
Ah. Sasa ameni. Ishu ndogo panchura inafanya kubwa sana.
Au sio mwanangu?
Shugani mwana, mbona nishtua je?
Wanaojui wewe shukona.
Oe, sema nini? Kausheni wana. Alafu kuna huu mzee fulani huu Chabwege huu. Huwa anapenda sana kufuatilia mambo yetu. Oe, kuna siku nitakuja mtia zuna. Oe.
Ah. Wachana hayo. Mimi na mchongo.
Sio mwanangu.
Asema fuli mwanetu.
Yaani chongo mwanangu, sio?
Kama mchongo fuli.
Ah, tubwagie basi mwanangu, tushino fresh mwanangu.
Oe, tuchorea man.
Choreji.
Msimame.
Wasemaje kwani mwanetu? Vipi hapo?
Kiukweli utakuwa umenisaidia pakubwa sana nikimkuta Albino. Nimemisi kumuona.
Ah, usijali Subira. Najua hapo kimweo kinakuwasha. Umemiss kipenzi chako Albino. Ila usijali, kama uko na mimi lazima kila kitu kitanyoka na kisha kinaenda katika mstari wake. Yenyewe bado hatua kidogo tu tufike kwa kina Albino. Kwa hivyo usihofu, tumefika, sio mbali, tunaelekea tu hapa. Usichoke bana. Kaka kangwendo kadogo sana bana. Ewe.
Wajua tangu ufahamiane na Albino, hajanipeleka kwao.
Hata usmile. As long as uko na mimi. Ah, basi kila kitu kitakuwa sawa, yaani mambo yatanyoka. Tumefika ndio.
Hodi. Hodi.
Wenyewe.
Shikamoo.
Marahaba. Niwasaidie na nini?
Nilikuwa tunamuulizia Albino.
Albino? Hivi mnamfahamu vizuri au mnamuulizia hapa? Ha?
Ndio, tunamfahamu. Ni rafiki yetu, tunasoma sote shule moja, na kwa sahihi ako na muda mrefu sana hajafika shuleni. Tukaona ni heri mimi na rafiki yangu tuje tumuulizie, tumjulie hali. Huenda kuna tatizo tukajua.
Albino wa sasa sio yule mnamfahamu toka mwanzoni. Sasa amekuwa kijana ambaye hana adabu kabisa. Na saa hizi nadhani ameenda zurura huko mitaani kwa marafiki zake.
Ni sawa. Sisi tunarudi, tutakuja siku nyingine.
Ah, karibuni.
Ah, kwa heri baba, tutakuja siku nyingine.
Sawa, karibuni tena.
Dada. Samahani dada, nataka kuongea nawe.
Samahani kaka, mimi nawahi mahali haraka.
Sawa, nimekuelewa, lakini na kazi yangu ningeomba ni support.
Kazi gani hiyo kaka?
Mimi ni mwigizaji wa filamu na niko na kikundi chetu kinajulikana kama Shariani Arts Film. Na kazi zetu zinapatikana pale TikTok, Facebook, YouTube na kwingineko.
Ah, Lucky. Habari yako?
Fresh.
Fresh. By the way, nilikuwa nakutafuta sana. Ah, yani sikuoni kabisa rafiki yangu. Ila nikaona acha nifanye binde zangu nikutafute kwa sababu ambayo nayasikia kikweli hayanifurahishi. Hivi Albino, haya ambao wanasema watu kuwa wewe ni mhuni, unataka kubaka wadada wenyewe. Hivi ni ukweli ama wanakusingizia?
Oe, umemaliza?
Ah, sio hivyo rafiki yangu, wajua wewe ni rafiki yangu. Na maneno yakiwa yanaongelewa kinyume na wewe huwa yananiuma. Ndio maana nimekuja kuona ili uniambie mwenyewe, unithibitishie kama wanakusingizia pia nijue mimi nafanyaje, wewe mtu wangu elewa.
Oe, unatakaje kwani?
Ah, mimi si nilikuwa nakwambia tu Black, kwani kuna ubaya?
Alafu sikia, naweza kubadilikia sasa hivi. Hata mchumba tu. Alafu sikia, hata siku nyingine ile, umesikia? Poa, hata siku nyingine, sema hata siku nyingine. Hata siku nyingine ukiniona usiniletee habari za chuo. Umesikia? Hebu sogea, au mshamba.
Oh, Black bwana, sio kunifanya hivi Black vipi?
Hebu sogea.
Bwana, tulia.
Tulia. Tulia.
Black bwana vipi wewe?
Tulia. Tulia. Oh, tulia.
Tulia Black vipi Black?
Tulia. Oh, jichukue.
Simu yangu Black hiyo bwana, simu yangu.
Oh, jichukue. Oh, jichukue. Watu wamesoma na madigrii zao, alafu washamba kama nyinyi mnaletea watu, mnaingilia watu na kazi zao. Wewe get wewe. Tatu kwa mamake aka, yani riski washamba wanajileta tu yani.
Yaani huwezi amini alichonifanyia Albino.
Amefanya nini?
Just imagine, mimi na advice about school, si ndio? Yeye aliacha shule hadi shule, eh? Na advice just back to school, eh? Yaani anafikia hatua paka ananipora mimi yani. Just imagine what kind of craziness ambayo ananionyesha, but yani ameharibika Black yani. Albino. Ah. Rafiki yangu mimi ananipora mimi. Mimi. Si modeni mimi eh.
Jamani, Albino hakuwa hivyo mwanzo. Pengine ni vile vitu anavyotumia ndivyo vinamfanya hivyo. Pole sana Small.
Kwa situation ambayo yuko sahi ameharibika sana. Yaani amekuwa waste sana, amekuwa wasted yani tayari.
Kwa kweli, hao unaoniambia yanaumiza moyo sana, na sijui nitamsaidiaje.
Ah, kusema ule ukweli yani heri mtoto mbaya anaweza kuwa mzuri, lakini mzuri akiwa mbaya ni balaa. Kwa lile ameharibika, Albino ameharibika, sio kama alivyomjua mwanzo bwana.
Huu mguu ni wako, bila shaka habari unazo kuhusu mwanao alivyotaka kumnajisi mwanangu na kumwibia begi.
Wewe mwanamke, ishi hapo hapo na kuheshimu tena, kwamba tuheshimiane. Mwanangu Albino haizi ibia bagi mwanangu, unaelewa? Na wala huwezi kuja kumtangaza mwanangu hapa ni mwizi, umeelewa? Tena kuomba ukome mama, iwe mwanzo na mwisho kufika hapa. Hebu toa hizo kwato zako hapa, sijui ukanipandisha maroho yangu mimi.
Ni sawa, mimi sijaja kwa shari, ila ukweli ndio huo. Si unamtetea mwanao? Endelea kumtetea, lakini macho ya gereza yanamtizama, na usipomkanya mwanao ataozea jela. We endelea kumtetea, ila ukweli ndio huo.
Kwenda mwana kwenda, mmekosa kazi ya kufanya, kazi ni umbea tu, kupenda kutangaza watu kama ni waizi. Nyo, sinchefue mi.
Ile ipo naona ngumu. Wapike. Ile mchongo wa jana ulifeli, lakini sema nini man? Kila tua dua dua, kila tua itajipa kwa mara nyingine man.
Habari zenu vijana.
Oe, unkuja fata nini hapa? Au tukusaidie na nini? Oe, na mzee unapayuka sana, yani kila time yani machimbo kwa watu yani. Oe, utakuja kufa vibaya mzee. Sekunde mbili ujichukue basi.
Samahani, kama mnavyofahamu, mimi ndo mwenyekiti wa mtaa huu, na kama mnavyojua serikali yetu ya Kenya hairuhusu mambo mnayofanya kwa sasa. Jamani,
Ah, mzee, sio wenyewe tunajielewa na tunajua tunachofanya. Kwa hiyo usitupangie, naelewa sijui.
Mzee, jichukue, sepa potea, wewe ni mshamba nini? Oh, nenda zako mzee. Wewe vipi? Oh, tutakufanyia kitu kibaya sisi. Wewe unatuchukuliaje sisi? Nenda zako wewe.
Sawa, mimi naondoka, lakini sije mkanilaumu. Ili nishalisema.
Wazee wengine wanaleta shida ndogo ndogo kweli yani.
Huyo albino, huyu kuku atakuwa amemtoa wapi? Bila shaka atakuwa kamuiba. Atauletea shida huyu mtoto jamani. Mke wangu, mke wangu, njoo kidogo.
Anakuja.
Oa, vipi mbuyu? Mbona nikana unashangaa nini sasa? Usishangae, shangilia, mboga mpya imeingia.
Ha? Albino, na huko kumemtoa wapi?
Sikia, ulimwengu unaleta shoti sasa hivi. Si muda mwafaka kuniuliza maswali yasiyo na msingi kama hayo.
Jionee sasa. Jionee mwanao ndo huyo. Si nilikuwa nikikwambia hapa, unasema oh mimi simpendi albino. Ah, niambie huyu kuku atakuwa amemtoa wapi kama sikumuiba. Mama Albino, mimi nina wazo.
Wazo gani hilo mume wangu?
Mimi naona tumpeleke wenyewe jela huyu mtoto kuliko aje kufia mikononi mwetu.
Hapana mume wangu, Albino ni mtoto wetu. Usifikie huko mume wangu. Huku kwenda kwa amempoa kwa shangazi yake tuletee.
Toka lini albino kapewa vitu na mashangazi na akavileta hapa pasipo kuuza na kuvuta bangi zake? Toka lini? Afu kingine, mimi saizi najinasua kuwa mzazi wa albino. Najivua kwa sababu ni jana tu hapa namkelisha pale, namwambia kuhusiana na bangi zake, ananiambia dadi tula mshindo, tula mshindo dadi, tingisha. Yaani mimi sasa hivi nimtingishie albino. Mama albino, nimechoka. Nakwambia nimechoka. Na asipobadilika mwanangu, hapo ndo atajua asifunzwe na wazazi, ufunzwe na ulimwengu.
Wewe bi mkubwa.
Naona mwanidisi sana yani. Oe, mewaletea mboga ndani. Alafu nyinyi long time wana mjakula nyama alafu mwawaza sana. Oa, ni mkubwa. Shughulika na kuja.
Umeona sasa? Umeona? Ah, nenda kapike nyama ule. Ulikuwa unataka hivi. Kapike nyama ule.
Nimewaita hapa siku ya leo, lengo na madhumuni ni kumaliza hunu unaofanyika hapa mtaani, na ni dhahiri shahiri huwa wanafanya wanakijiji wanakosa amani, na ni watoto wetu. Bila shaka mnalifahamu hili.
Ndiyo mwenyekiti.
Vijana wengi wamekuwa vibaka, mtaa wetu umeharibika. Hata kuna vijana juzi juzi tu walimkaba mwenzetu ambaye ni mzaliwa hapa mtaani na alifariki. Nafikiri hilo lote mnalifahamu hapa. Sasa ninaamua kulipoteza janga hili, kulizika kwenye kaburi la sahau. Nani mwenye changizo la hili jambo hili?
Mwenyekiti, pia mimi niliibua simu.
Pia mimi nasisitiza sana hili, maana pia mimi rafiki yangu aliuliwa hivi juzi juzi na linaniuma sana.
Sasa basi, kama tulivyoongea, sasa tunaweza kwenda manyumbani.
Albino. Albino.
Nini buda?
Njoo hapa. Hivi wewe, hii tabia yako ya kuvuta bangi na kuibia watu utaacha lini lakini wewe? Au unataka kuniambia hii ndio sababu ile kufanya wewe uachane na shule na uwe kibaka mkubwa, sio? Sinakuuliza.
Mamaliza.
Sijamaliza. Ninachokitaka mimi ni wewe kesho zivae sare zako na tuelekee shuleni. Nadhani umenielewa.
Sikia buda. Mimi nakuona unaimba sana tarabu yani. Unabwata yani. Unaleta miayusho. Alafu sikia, acha nikupange sasa. Wewe wakati unafanyizia maza, unazingua ndani unafanyizia maza, wewe unakuta ente. Mimi kama siongei unakuta barida, si ndio? Sasa sikia. Nizakubali sasa hivi.
Albino, Albino. Majirani, mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Jamani, huku ni kuzama nikuja jamani.
Mimi kama mwenyekiti ninaomba tukabiliane na hao vijana wanaofanya uhalifu hapa mtaani.
Naona itakuwa vyema mwenyekiti tukiongozana kwenye hili jambo, kwa sababu wewe ndo unapajua kila mahali. Kwa hiyo naona tukiongozana itakuwa vizuri.
Hiyo ni kazi yetu, ni lazima tupambane nao wanaofanya uhuni.
Subirini basi niingie kidogo ndani alafu nirudi.
Hapana, vijana siku hizi wameharibika sana,
Sawa, tunaweza kuongozana,
tunaweza kwenda.
tunaweza kwenda.
Albino. Albino.
Mkubwa.
Hem, njoo hapa. Hem, keti hapa. Albino. Hivi wewe hizi tabia zako utaacha lini lakini? Sinaongea na wewe. Hizi tabia zako utaacha lini? Hebu badilika bwana. Kazi kujifuta mabangi tu mabangi. Hivyo mabangi yatakusaidia na nini wewe mtoto? Hizi tabia zako naomba ubadilike wewe. Usipobadilika wewe ndio utanijua mimi ni mamako ama ni ndugu yako. Tabia ulizonazo kwa sasa sijapenda, naomba ubadilike. Hivi usipobadilisha hizi tabia zako zitakufaidisha na nini hasa?
Kwa nini?
Hodi. Hodi hapa. Za hapa.
Salama.
Albino tumemkuta.
Hapana.
Una hakika na unachokizungumza?
Ndiyo.
Mama, endapo utakuwa unahusika kumficha mwanangu, ujue tutakamata pia wewe.
Mama, chunga sana. Tena jichunge wewe mwenyewe. Mama, fahamu kuwa serikali iko na mkono mrefu.
Smode.
Naam.
Albino yule.
Ndiye. Ila Albino bana. Hata sijui kaanzaje bana.
Makubwa. Sanaweza kuuawa.
Lakini yote amejichagulia mwenyewe bwana. Twende zetu shule. Si zubai sana na yule. Twende.
Oh. Mbona leo mwana anakawia?
Oh, lazima timbe maskani, si unajua zikuwa kapitia chimbo kule.
Wanangu we. Oh, yani si yani kita chetu akiaminiki wanangu yani. Yani tunakuwa ontozi wanangu, si? Mambo ni hayo wanangu.
Mwana anatimba kinyonge, ni kama kabugi step vile.
Huyu.
Oe.
Bwana kuna kama unawaza sana.
Kama mdogo amechanganyikiwa kidogo, Messi imempata nini? Vipi mdogo kwani?
Umemfanya noma mtaani?
Kwani nini mbaya mdogo wetu? Mbona unawaza sana ndugu yangu?
Funguka mwana, tujue tunaanzia wapi.
Oe, sema nini? Hilo sio swala, ili tusifelishe michongo yetu.
Pole.
Alafu sikia, oe, Tembo, kuna mchongo fulani mwanangu umejipa.
Au sio mwanangu?
Sasa itabidi tutokee sasa hii tayari na jikoni fulani hapo kwa mshamba fulani imejipa, si ndio?
Au sio mwanangu?
Tukalichukua alafu wana chikini mteja man. Jichukue man.
Hamna noma mwanangu Black Albino.
Oa,
Mwanangu, semeni shwari mwanangu.
Mwanangu.
Siwase mwanangu, wewe tegesha mchongo.
Shwari wanangu, msije mkandachanganya huko mwisho wa siku mkaja maskani mkaja mkataka lawama.
Siwaze.
Siwaze wanangu, imeisha wanangu.
Shwari.
Usiwaze mwanangu.
Haina noma mwanangu, msiachanganye huko.
Oh, wanangu. Oh, antu nitegea kutokea kitambo lakini hakuja tokea mshambo yote sio?
Oh, leo nkukavu man. Cheki. Kinachoangalia sema nini? Acha tutegee kidogo, shamba kijipa basi tutachukua riski yetu bana.
Tuishi nayo au sio mwanangu Black? Rida mwanangu.
Mwanangu story nyingi sana.
Ndaje pike.
Tufanye ule mchongo wetu.
Au sio mwanangu?
Chorele mchoro.
Ule mchoro.
Ah, mbona fuli barida man. Oh. Cheki tujichukue man.
Hamna noma mwanangu.
Sawa. Oh, kadedi man.
Wane.
Oh, dedi man.
Oh. Oh, kashakuna wanangu.
Yes.
Rafiki yangu, hapa mtaani hakuna asiyejua aliofanya mauaji kina nani.
Ah, nipashe, ni wakina nani hao? Mbona mwenzako sina nijualo?
Kwani shoga yangu wewe, unaishi mtaa gani? Hata ufahamu chochote? Pole sana kwa hili.
Mimi nishapoa. Haya, niambie ni wakina nani hao waliofanya mauaji?
Ni kweli usichokijua ni sana usikuagize. Wale vijana waliokubia begi ndio wale waliohusika na mauaji.
What? Hey, hayo makubwa.
Madogo ana nafuu. Sasa basi, usipende kutembea peke yako, maana hawa kina Albino wanaweza kuja kufanyia kitendo kibaya maishani mwako.
Hao wakina albino.
Ndio.
Karagosi. Mmekosa kazi za kufanya, si ndio? Kazi ni umbea tu. Ha, niambie Albino na nini? Mwanikodolea macho, sina wauliza. Albino na nini? Sinaongea na nyinyi?
Hamna kitu, hamna kitu.
Umbea tu. Waangalie vile.
Sura ngwadu na kufa mtaki. Na tena mkome nyinyi.
Umbea humu tu albino.
Wapike. Niachie jiteni langu mwanangu, umenizidi.
Ah. Jiteni liko wapi jiteni? Sina jiteni mimi hapa mama. Sasa kila saa unaonga jiteni jiteni jiteni. Kalia.
Kwa mbele. Aje. Kwenye masuala ya fuba huwa msichekeshi kabisa, unasikia? Niachie jiteni langu mwanangu.
Ah. Sina jiteni man. Wekaba.
Wewe unazingua sio?
Tulia mwanetu. Tulia mwanetu. Tulia mwanetu.
Uona nazengua hizo tena.
Kaa chini.
Check. Mbona unapigana kwa sababu ya teni jamaa?
Tulia mwanetu. Mbona mwanaleta hizo maskani mwanetu?
Man, check. Wewe.
Vipi mbona mnaleta maskani hizo? Kwani shilingi 10 nini mwanetu?
Oa.
Tena rosta mwanaleta hizo mwanangu maskani, mtuonesha nini maskani mwanetu?
Ah, check.
Tulia chini, kaa chini.
Anaonyesha unyama baba mdogo man. Anaonyesha unyama.
Tulia, tulia mwanetu. Vipi? Tulia mwanetu. Usilete hizo mwanetu. Tulia mwanetu. Tulia. Wabike tulia mwanetu, kwani cheni shilingi ngapi mwanetu? Tena rosta wewe. Tulia mwanangu.
Albino, unipe wakati mgumu mpenzi wangu, nisipokuelewa. Nahitaji niwe nawe kwa kweli. Najihisi mkweke, sina kunidekeza. Nakupenda sana Albino.
Sema nini? Hilo sio swala. Oe, mimi niko kwa ajili yako. Hata niko mbali yako, si ndio? Kwa sana akili yangu iko kwako vibaya sana. Nakupenda sana bebe wa amani.
Naahidi hautoniacha my love.
Hayo mambo madogo mpenzi wangu. Ondoa hofu. Mimi ni wako mpaka mwisho. Usijali kwa hilo.
Sawa. Kisu, ni cha nini hiki?
Chana nacho baby hichi. Nilikuwa nimetumwa na bi mkubwa na ile kazi yake ya kuchinja wale kuku. Sasa sikuweza kuitekeleza kwa wito wako, ndo nimekuja sasa. Nimekiweka tu hapo. Ni kisikushtue sana.
Mpenzi wangu, kusema la kweli umenishtua sana.
Mswaze baby.
Sawa.
Oh, nini tempo? Ah, mbona zingua sasa kitaa mwana? Ah, mara nyingine unabugi mwanangu. Ah. Yu.
Oh, wanangu. Sema nini? Oh, shangu kwa the big lotto.
Ni michongo gani mwana unaotuletea? Mbona unatuazirisha? Utakuja kufa bure kati siku si zako chi. Nakwambia mimi kuwa makini.
Oh, Tembo. Ndoa mzigo wako hapa.
Wewe kamanda, mambo gani sasa unatuletea hapa? Sometimes una trip kwa chuga kwenye mipangilio yako.
Utakuja kufa ni oh, kwa sidiria mani.
Wane. Isiwe issue sana. Sema nini? Kausheni wanangu. Alafu imeisha hiyo. Shwari wanangu, hamna noma.
Beba beba upeleke mzigo. Vipi mzigo mbona mkunjumba?
Kwa maana
Fanya mtao parasue basi man.
hamna noma mwanangu.
Kabwage vitu vyako.
Siwe issue sana basi wanangu, mbona mnadisi?
Acha story nyingi ndio peleke mzigo wewe.
Shwari wanangu.
Kujiungusha wasee bana.
Wadumu mchongo paka vikia cheki. Ilala man.
Mwanangu Black.
Maana zisomi yani.
Ya chetu yani mwanangu sio. Madharau.
Hebu tulia kijana, tulia.
Simama! Uko chini ya ulinzi. Twende.
Albino, nataka unisikize kwa makini. Nataka unipe jibu moja tu. Kuondoka hapa nyumbani kwangu ama urudi shule. Nadhani umenisikia.
Unakisikia anachokizungumza baba yako?
Ndiyo bi mkubwa.
Haya, sasa tuambie, ndio utarudi shuleni au la?
Naona mmenichoka. Ndio maana napanga visababu vyote, yani mnatafuta visababu vyote ili kunifukuza hapa kwenu. Hiyo sio noma. Cheki, mimi nawaacha muishi kwa amani. Acha niondoke. Kwaherini.
Umeona sasa maamuzi ya mwanao mke wangu? Umeona?
Sasa hawa wanaenda wapi usiku huu?
Anaenda kutafutia kuku uje uchinje ule.
Albino, Albino mwanangu, unaenda wapi usiku huu mwanangu? Hebu rudi ndani.
Sikia mama, najua nakuelekea. So wewe rudi ndani usinifuate.
Albino, nakuomba mwanangu, na kama unaondoka basi uelekee kijijini kwa shangazi yako. Sasa mwanangu.
Sawa, nakusikia mama.
Young man.
Hebu tuangalie.
Kijana inaonekana wewe ni mchapakazi sana. Na kulingana hata na mtaa wenu Kuna kazi nyingi ambazo kijana kama wewe unaweza jihusisha ili ukapata kipato. Eh? I don't know why you have decided to join the criminal forces. Kijana, naomba tuambie ni kina nani waliofanya mauaji?
Kijana, endapo tutatuambia wahusika, tutakuachilia huru. Naomba tuambie ni wakina nani waliohusika na mauaji. Naomba tuambie.
Mimi sijui chochote afande.
Kijana, nakuona umekuwa mbishi sana yani. Yaani kana kwamba hujui una deal na serikali. Sasa basi, usitake tukatumia nguvu zetu. Unasikia kijana? Kijana, unachezea serikali. Tunachohitaji kutoka kwako, tunataka uwataje waliohusika na mauaji kabla hatujatumia maamuzi magumu.
Ongea.
Utaongea maongei? Afande, huyo anahitaji adhabu. Hebu mwadhibu.
Afande. Afande, sasa hapo unanionea sana afande.
Ongea, ni wakina nani?
Mnanionea afande nyinyi.
Tosha, tosha, tosha afande, usije ukaua.
Tuambie, ni wakina nani waliohusika na mauaji?
Kijana, utaongea ama ongei? Afande, inaonekana huyu kijana amepitisha mipaka. Sasa kilichobaki anahitaji adhabu kali. Hebu chukua misumari hapo. Unajitisha kuwa kibabe dume, si ndio? Unataka kushindana na serikali?
Afande, mimi nitaongea afande.
Hebu achana naye. Tunakusikiliza sasa hivi, hatutaki kuongea sana.
Sawa.
Wataje.
Wewe chombo ndio ulituchoma. Ona sasa tumempoteza Bike.
Hawana. Wasikilizeni, mimi naona usi wakati kulomiana. Mimi naona ni mzee Magunendo katuchoma. Kwa hiyo mimi naona hapa kuna lawama.
Kwa kweli inatuma sana. Nasikia uchungu ji.
Oya, tusongee sana Juba. Leo lazima tukakilukishe mchana.
Usio mwanangu Black.
Oya, lazima leo tusome. Unajua hii namba mwanangu check. Haichezewi kabisa yani. Leo lazima tukakiwakishe. Oya, twendeni basi. Anga zote leo reki man.
Oa. Nataka chukua jishati pale mageto ji.
Ona.
Karibu bro.
Mwanangu magoma makali makali.
Unataka ipi mwanangu? Kuna 5,000, 5,000, 10,000, 12,000, 13,000, hii 9,000 hii.
Kuna
9,000.
Hii hapa.
Hii 8,000 mwanangu.
Unasema shilingi ngapi?
12,000.
12,000. Ah, yenyewe tayari imejipa man. Inaonekana nkali simu. Yenyewe imejipa man. Love check. Kitu from China hichi.
Yenyewe ni kali bro hiyo.
Da, unasema shilingi ngapi?
12,000.
Bro. Ah, wewe simu. Wewe dogo umenibia simu dogo.
Mwizi yo! Mwizi yo!
Tumchome huyo, huyu wa kuchoma. Tumchome huyo. Tumchome huyo. Tumchome huyo. Tumchome huyo. Huyu wa kuchoma. Tumchome huyo. Tumchome huyo. Shika mkono mlete nyuma hiyo. Yeye ni ana shida sana. Wewe ushamzoea. Shida sana.